Bwana Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram rasmi kaanza kazi. Niffer kaanza kazi rasmi. Niffer kaanza kazi rasmi. Asivyo kupitia kwenye ukurasa wake utakuta amepost hapa mavideo kadha wa kadha, matangazo kuhusu biashara zake, na hapa ni watu pia ambao wameenda kumsupport Niffer kwenye duka lake, anawapost, lakini pia na wafanyakazi wake. Namuona Dogo Pattern, namuona huyu jamaa ambaye aga anacheza wimbo wa Rose Muhando, Scott Big, lakini pia na watu wengine hapa wakiwa wana furahi kweli kweli kwa ujio mpya wa Niffer mjini baada ya kuwa ametoka huko gerezani. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa anasema vitu vipo sawa, lakini maana mastaa wa TikTok wezi sana. Vitu vipo sawa, lakini maana mastaa wa TikTok ni wezi sana. So naulizia bidhaa kama ziko sawa. Dada, tuletee miti ya Krismasi tununue yote. Niffer peke yake ndo anauza products original Tanzania nzima. Mimi ndo huyo mwenye kipenzi cha brown. Kama tulivyokubaliana, cosmetics ni kwa Niffer tu. Una watu, mshukuru Mungu sana kwa hilo. Wahenga hawaamini aise. Niffer more to the world. Anasema pepetua aje sasa aondoe sugu. Huyu anasema Wakenya tenda mama nenda zako. Anasema kipenzi anakuja nikitoka kazini tu nakuletea na matunda kipenzi. Kuanzia leo wewe ndio Tanzania sweetheart, sio yule mwingine mwenye vikalio vidogo kama mshahara wa Masai. Dada Niffer, welcome back. Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Anasema na hawa rais wa Festia na mdogo wako Ajirat pamoja na OG Phones Accessories. Anasema wamefanya kazi kubwa sana kurudisha biashara yako kwenye mstari kwa kipindi kigumu ulichokuwa nacho. Wanastahili vijizawadi, bila kusahau na maombi ya Watanzania na pia kumsahau mdogo wako mwingine Dogo Pattern. Tunakupenda sana dada yetu. Yani ule mpango wetu walisema Niffer akirudi twende kila mtu akanunue kitu ni lini jamani? Tukamuungishe mjukuu wetu. Anasema mpango ulishakufa tu baada ile press ya jana. Huyu anasema we naye kwani hukuona kuwa alikuwa na vyombo vya usalama pale? Huyu anasema kumekucha, sasa ni muda wa kutoana akili. Jamani wapenzi wa Niffer, Jumamosi hii twende kwa wingi madukani kwake tukafanye shopping kumuunga mkono dada yetu, ikawe pole kwenye kujenga uchumi wake. Mteja wa 1000 kununua vitu, mteja wa 1000 kununua vitu au kitu kutoka maduka ya Niffer Jumamosi hii, hata kama kanunua ni kitu cha 5000, amini Allah, nitamzawadia 100,000 ya Christmas. Niffer ata control hili swala. Anasema mapambano yaendelee. Nimefurahi sana kuwa huru Niffer. We leta hata mikeka hapo uuze, sisi tutakuja kununua. To the world dadake Niffer, umetrend kuliko kitu chochote kila binti. Ukija dukani Niffer nishtue, nitakununulia hata lipo bam. Nasema ndio kumeanza kuchangamka, mwendo wa ngiri mkia juu. Lakini pia comment hapa kwa Dogo Pattern, huyu anasema nakupenda sana dada yangu Niffer. Dogo Pattern huyo by the way. Niffer akaja akasema nakupenda pia sana sana sana. Niffer, toka uwekwe mahabusu nilikuwa nakunywa uji tu, chakula kilikuwa kipande kabisa. Ni Boniface best. Niffer akacheka kweli kweli. Niffer, ungepumzika tu mamangu kwanza. Yeye anasema hiyo kamera kwenye simu yangu tu au? Huyu anasema kwamba kutafuta hela haina kupumzika mama. Je, kama ana majukumu mengi. Huyu anasema hata mtu akifa hapumzike, sembusa anayepumua pesa, hela sasampa, fedha, maokoto, machozi, jasho na damu mpaka ipatikane. Yeye anasema kwamba pumzike, utamletea chakula wewe. Dada weka hata biringanya au nyanya masalu. Nitajitolea kuwa winga wa Kigamboni kutafuta nyanya kwako. Tusiokuwa na hela kubwa tuje kununua hata mabiringanya na nyanya masaru. Mwingine anasema, anasemaje huyo?
Mwingine anasema mdogo wangu Niffer, wewe ndo Tanzania sweetheart, ni vile tu mwingine mwenye sio yule mwingine. Haya bwana. Huyu anasema dada, tuletea hata senene, si tutanunua wote. Huyu hapa anasema kumekucha, kumeanza kuchangamka. Weki hadi hakuna kukata tamaa. Uzata mkojo sisi tutanunua. Anasema si unajua kuwa hatuna issue na wasanii Niffer. Guys, dogo tulishakubaliana kumkana huyo. Huyu anasema dogo la taifa. Anasema kwamba Niffer umejua kuniliza mimi jamani. Tunakupenda sana. Yaani Instagram bwana, tunatakiwa kuingia kama hivi muda wote tukikatiza huku Niffer, ukienda kule Niffer, yani Niffer mpaka basi. Tulizia ka time. Anza kuuza na viungo vya pilau la sikukuu, uza na mishumaa na mataa ya Christmas, sisi tutanunua vyote. Niffer mwenyewe akaja akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba uza hadi miwa tutakuja tununue. Mwingine anasema we unadhani mchezo tumekaa mawiki yote hayo bila rebook. Huyu anasema Niffer ton dada yangu, sijui sikujui unijui, hatutoki nchi moja, lakini ulijua kuniliza dadangu. Namuelewa sana, namuelezea mama yangu kama ambaye anakujua. Jana nilipomwambia kuwa Niffer ametoka alifurahi sana maskini, akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Love from Kenya. Unaona bwana. Huyu anasema kwamba ambao walimisi heka heka za dada Niffer, basi tujuane hapa. So maoni ya watu kiukweli ni mengi sana hapa kwenye mishemishe hizi ambazo Niffer anazisimamia huko Instagram.